Wademokrat katika baraza la wawakilishi la Marekani wanaanza leo mjadala wa hati mbili za kumfungulia mashtaka kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Wakati hilo likiendelea mjini Washington, Trump anasema kuwa hadhani Wademokrat wataweza kumfungulia mashtaka hayo kwa sababu hajakosea lolote. Wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara mjini Hershey, Pennsylvania Jumanne, Trump alimkejeli spika wa bunge Nancy Pelosi kwa kushirikisha hatua za kumwondoa madarakani na tangazo la kuidhinishwa kwa mkataba wa kibiashara kati ya Marekani, Mexico na Canada.
The reason they announced it on the same day, 1 hour later, they announced impeachment.
Walitangaza kuniondoa madarakani na kisha saa moja baadaye Pelosi akatangaza kutia saini mkataba wa USMCA.
A few guys standing behind her. They announced impeachment. And then an hour later, she announced that she's going to do USMCA.
Mnafahamu ni kwa nini? Ni hatua ya muhimu inayofunika swala la kuondolewa madarakani kwa kuwa wanaona haya kuhusu hili.
You know why? It's a huge deal. And it plays down the impeachment because they're embarrassed by the impeachment.
Tangu walipoanza mikakati ya kuniondoa madarakani, uungaji mkono wetu umeongezeka maradufu.
And our poll numbers have gone through the roof because of her stupid impeachment.
Trump anaonekana kuongeza mashambulizi ya maneno dhidi ya Wademokrat hasa baada ya tangazo la jana Jumanne la kuanza rasmi mikakati ya kumfungulia mashtaka kumwondoa madarakani rais. Mwenyekiti wa kamati ya sheria ya baraza la wawakilishi Jerrold Nadler alitangaza kuwa kamati yake itafanya kikao leo Jumatano kujadili azimio la bunge nambari 755 lenye lengo la kumwondoa Trump madarakani. Kamati hiyo itahitajika kupigia kura azimio hilo kabla ya kupelekwa mbele ya bunge ambapo pia linaongozwa na Wademokrat.